Tukiachana na ya mahakamani sasa, mwanamume mmoja katika kijiji cha Bisulu eneo bunge la Sirisia kaunti ya Bungoma amepatikana ameuawa mapema hii leo katika boma lake. Inadaiwa kuwa mwanamume huyo alivamiwa na mkewe pamoja na shemeji yake usiku wa kuamkia leo kwa kukosa kufika na kitoweo cha samaki kama alivyoahidi. Kadzo Gunga anaarifu zaidi.
Huzuni na kilio ndio zimehanikiza boma hili la mwenda zake Daudi Wamalwa. Wenyeji hapa wakitamaushwa na jinsi matukio ya ugomvi baina ya marehemu mkewe Karo Muchanga na shemejie Dorcas Muchanga yalivyochukua mkondo mwingine na mwishowe maisha yakapotea.
Nilipokuwa ninaelekea kulala, nikasikia mtu anapiga hodi. Alipopiga hodi akanieleza, kuja tukimbie tuende tunywa, ati ndugu yako utampata kama amefariki.
Inadaiwa kuwa watatu hao walikuwa wamechuma pesa za kuchimba changarawe na mume akaahidi kuleta samaki jioni kama kitoweo, ila hakutimiza, na hapo shemejie akamchoma kisu kifuani na kisha kutumbukiza kisu hicho chooni.
Lakini ubaya bibi yake hakuelewa, pengine alikuwa na mpango yake tu ya kando ya kujipanga kuua bwana yake na dada yake.
Karo na Daudi walikuwa wameoana kwa miaka 7 na wana watoto 4 pamoja. Kulingana na naibu kamanda wa kaunti hiyo ya Bungoma Gladys Rutere, washukiwa wa kitendo hicho wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Sirisia huku uchunguzi ukiendelea.
I was rushed to Sirisia District Hospital, where unfortunately he succumbed to the injuries.
Kadzo Gunga, runinga ya Citizen.